Mshapata kumsikia mmoja akasema, mimi nikipata bangi litakuwa hapa huru, anataka kuvuta bangi atavuta, vijana wapo na vijana wanajua anapenda kuvuta bangi, utakuwa rahisi kwao kupata bangi. Kashazungumza akiwa rais, simewasikia? Wanasema wazi wazi, maanake ndio uhuru, kwamba akipata yeye kuwa rais bangi itakuwa bure katika nchi hii. Mwingine kasema kama atapata akichaguliwa, nguruwe watakuwa, soko la nguruwe litakuwa. Ya kila mmoja anasema kwa uhuru wake. Kwa nini aende kuvamiwa yule? Lakini viongozi wa dini, ofisi ya mufti, wakizungumzia amani, wanaambiwa wote wamenunuliwa hapa. Yapembueni maneno, muyasikilize, baadaye muamue. Kuitwa kwenu hapa kama asasi za kiraia, nyinyi mna majukumu kwa wananchi, mna biashara zenu, mna maduka yenu, mna kampuni zenu. Kama mambo yatakuwa na vurugu katika nchi, nani atafungua mlango wake? Hakuna atakayefungua. Milango inavunjwa, mali za watu zinapotea, kwa sababu wale vijana wale waliokuwa miaka 18, 20, wale hawana chama, hawana chochote, wanavurugu tu. Sasa viongozi wetu wanatakiwa wazungumze maneno mazuri, wasichochee vurugu. Uchaguzi uliopita, lile gari kubwa la polisi lile, wenyewe wako hapa, kubwa lile la polisi lile lilijaza watoto umri wa miaka 14, 13, 15, wanakwenda pale Ng'ambo Station, hamna mtu mzima, wote vijana watupu. Sasa hayo kama imeshapita, basi tujalie imeshapita. Tazameni miaka 5 iliyopita, wakati ule miaka 10 iliyopita, soko la Darajani ile lijafunza, hakuna msafishaji anayokwenda kusafisha, mabichi wa samaki yakaenea mle ndani, funza wanatembea, hakuna mtu anaweza kuthubutu. Tulizingiwa, mimi nilikuwa kwa michezani pale, tulizingiwa pale si chini ya wiki nzima, hakuna anaotoka wala anaoingia. Unatoka nje unachungulia, unaona virungu tu, unarudi ndani. Waliohifadhi chakula walihifadhi. Chupa ya maji ile ndogo ya 500 iliuzwa shilingi 1500 na ikawa hazipo. Tuitazame Sudani sasa hivi hakuna biashara. Yemen sasa hivi biashara zake ziki. Sudani pande zake ni taifa kubwa sana, lina ardhi kubwa sana, lakini Kongo pia jirani yetu hapa, kila siku watu wanakufa kwa sababu ya kisiasa. Je, sisi haya tunayafanyaje? Ofisi ya mufti peke yake haitoshi, inazungumza kwa maspika misikitini na maimamu wake, tushawapa jukumu hilo, lakini na nyinyi kama asasi za kiraia muelewe, mtafatwa, biashara zenu zisije zikapotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina dhalamu minkum khasa, iogopeni fitna. Fitna hiyo ikitokea haitompata yule mfanya makosa peke yake, bali itawaenea watu wote. Wewe na ufunguo wako dukani kwako umekaa, hutaweza kufungua. Fitna ikiingia katika nchi, hutafungua ofisi, hutafungua duka, wala hakuna kampuni ya aina yote, hapatakuwa na msikiti wala kanisa. Nani anaweza kwenda kanisani wakati mabomu yanaunguruma? Nani anaweza kutoka imamu kwenda msikitini akaadhini kuwaita watu waje kusali wakati nje kuna unguruma? Hii hatari kubwa. Huwezi kutoka maandamano mitaa mizima, barabara zinachoma moto kwa sababu ya jambo kama hili tu. Lakini mimi ninaamini viongozi wetu wakinasihika kwa haya tunayoyasema, najua wanasikia kwa haya tunayoyasema, kama watazungumza mazungumzo mazuri, basi hayo hayatatokea. Sasa hivi wanaotumia ilani na wanaotumia kitabu cha Mwenyezi Mungu wawe sawa hata kidogo. Ilani zinageuka kila mwaka, kitabu kiko pale pale. Mungu anatuambia wattaku fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, iogopeni fitna. Fitna hiyo balaa lake likichafuka halitompata mfanya makosa peke yake, bali nchi nzima itaingia katika vurugu. Ndugu wana asasi za kiraia, huko nyuma wenzetu waliadhibiwa kwa kuto kusema kweli. Mungu anasema wakanu la yatanahawna ani munkarin faaluhu, walikuwa hawawezi kukatazana mabaya wanayoyafanya. Hizi kampeni za matusi, kampeni za bugza, kampeni za kuchochea fujo, Hizi si barabara, hazitokuwa na hatima njema huko tunakokwenda. Na tunawaombeni sana muyafanyie kazi haya, muyapembue, lakini watapokuja katika majimbo yenu, katika maeneo yenu, wapokeeni, wacheni waseme, wamwage sera zao, lakini mtapembua, mtaona wapi pana maslahi tuweze kumchagua huyu ambaye mwenye chama kilichokuwa kizuri. Hatusemi chagueni chama fulani, tusikilizeni maslahi yale ambayo yatatokea. Huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, kila mmoja analo lake kaliandaa kwa ajili ya wananchi. Tuko tayari kuyapokea maslahi, tuko tayari kuyapokea manufaa, tuko tayari kushirikiana na wao. Ndio maana tunasema wakiingia kwenye majimbo wasibugudhiwe, wapokewe wote vyama 17, viseme vinavyoweza kusema. Baadaye nyinyi mtachagua kwamba chama hichi ndio kiko chama bora, kwa sababu ukikosea sasa hivi huwezi kurekebisha mpaka baada ya miaka 5, yani 2030.